Niachie, niachie.
Sikuachii, sikuachii, unaniaibisha.
Ah, ngoja nakata hizi taa.
Au sitaki.
Nakata, nazikata, nazikata, nazikata.
Twende ndani. Twende.
Leta, leteni mkasi. Nakata, nikate. Simama basi nikwambie kitu. Ah, jamani mnakuwa na dharau. Na jambo la muhimu mjue.
Vipi wewe mtoto, vipi?
Na jambo la muhimu la kuambia, sasa msimame.
Jambo gani?
Nakimbia. Waka waka. Dada waka waka. Basi dada yake, mama, bibi, shangazi.
Nini wewe mtoto?
Nani samani, sasa nimekuita kote huko mpaka sasa na sweti. Samani kwa kukusimamisha hapa barabarani.
Unanifahamu mimi?
Nimekuona na umeme, nilikuwa naomba nichajie simu yangu.
Umeambiwa mimi nachajisha simu?
Sasa sinaona una umeme.
Wewe mtoto vipi unanipotezea muda bila sababu ya msingi?
Basi ngoja basi tuongee nani hiyo sababu ya msingi.
Bwana, sisi tunawahi kazi zetu bwana.
Ngoja tuanzie hapo hapo kwenye sababu ya msingi. Haya ni masiara tu. Serious, yani tunaongea serious, yani serious business. Najua ni ngumu kuniamini ila mimi ni mkubwa mwenzio.
Nikuamini wewe Yesu?
Usiniamini hivyo yani kama Yesu. Muamini Yesu alafu na upande wangu nipe changu cha kuniamini. Mimi hapa ni mkubwa mwenzio, ni mbibi mwenzio. Mbibi, kumbe mimi mwanaume. Yaani nakosa maneno ya kuongea.
Yaani kaka toto bwana.
Nakosa maneno ya kuongea.
Unanifurahisha.
Yaani kwamba mimi nimekuona hivi, nimekuelewa kwa kweli. Kwa sababu nimeona nikiwa na wewe biashara zangu zitaenda vizuri. Mimi ni mtu, si unaona nina hadi mvi na kipara. Ni mtu mwenye hela zangu. Kwa hiyo natamani kuwa na wewe.
Kwa wewe unajiona mtu mkubwa hapo ulipo.
Mimi ni mkubwa, yani umeona hadi upara. Yaani na ukichungulia vizuri kuna mvi. Kwa hiyo
Ila uso kama umekomaa hivi.
umekomaa yani hata nani ni zaidi ya mzee yani, umeona?
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Ndio maana nina miwani.
Umenielewa?
Nimekuelewa, afu mimi nataka nikusaidie. Nimeona unatembea na umeme. Sasa kwa hela nilizonazo mimi naweza nikaenda TANESCO, yani wakakuwekea hadi transformer hapo kichwani ukawa una supply watu umeme huku mtaani na kuwachajia simu.
Nikawa nawachajia mpaka simu.
Na ndio maana mimi nilipokufuata nikaona kama utakuwa unaweza ukachajisha simu, kumbe uwezi.
Hapo sawa. Okay, kama kuchajisha simu utaniwezesha? Sawa.
Yani unatembea na transformer, si una nguvu?
Nienda nguvu.
Ile ya TANESCO tunaunga kama zile nyaya za reli na nani treni. Treni inatembea na ina umeme, treni zile za umeme.
Lakini unajua chanzo cha umeme?
Sijui.
Wewe si umenielewa? Chanzo cha umeme kiko makao makuu.
Ya TANESCO.
Makao makuu wewe si umenielewa?
Sawa, tutafanya kuzigributi power zake ziongezeke.
Kweli?
Kama zilikuwa wati 4, ziwe wati hata 4,000.
Sawa.
Alafu kingine nilichokiona utanisaidia. Mimi kila mwaka nanunuaga miti ya Christmas. Kwa hiyo nikiwa na wewe, zile gharama za kununua miti ya Christmas zinapungua.
Zinapungua. Kwa hiyo umenipenda ili mimi nipunguze gharama zako.
Hapana, ndio maana nikakwambia mimi nitakusaidia kukuwekea transformer kubwa ile yenye wati 800,000.
Bwana, acha uongo wewe mtoto.
Sasa unataka nikupe hela ili uamini?
Acha uongo. Leta pesa.
Alafu
Leta pesa.
wasiye tuongeage kwa maneno bwana. Hii sina kutosha unakoenda ili uache kumaliza viatu kwa kutembea.
Leta pesa kwanza. Hiyo hainitoshi. Leta nyingine.
Zipo nyingi. Sasa mpaka nanunua simu ya laki nani ya milioni 5 nashindwa kukupa hela ya kutosha milioni 5.
Simu ya simu.
Kwa hiyo nielewe, yani mimi sinaga ujinga ujinga.
Haya basi nimekuelewa. Maana mpaka umenipa pesa wewe unajali.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Oh, Krismasi kwangu miti ya Krismasi basi tena.
Baby.
Lakini si kwa vile
Ukiwa na mimi lazima uwe smart.
Kwani hapa niko vibaya?
Uwe smart.
Basi nipe namba yako ya simu.
Namba 07
07 ni ya Tanzania eh?
Ya Tanzania 07 14
Ehe. Ehe.
20 20.
Ehe.
Umeandika 20?
Nimeandika 20.
3. Jesus! Jesus! Hey! Vipi tena?
Nani simu imefuta namba.
Mbona unashtuka?
Mnafanya nini hapa?
Baby, baby.
Si mpenzi wako, si huyu shemeji huyu. Baby, baby, wewe ni baby. Kwa huyu hapa, si ndio?
Nani? Nilikuwa na chaji simu jamani, msinione vibaya, nilikuwa na chaji simu.
We mwanaume wewe.
Huo ni uongo.
Wewe, usiletee uswahili wako nisikie.
Kwa hizi tano zimekuchanganya yani ukipita yani unaona Huyu ni mume wa mtu, unatakiwa uelewe.
Kwani vipi kina dada?
Sio unaona mtu kapendeza hivi nikwambie.
Wewe naona kama utaongea sana wewe.
Lazima niingilie. Huyu anaonekana anapenda sana kwa wanaume za watu.
Usinitukane, usinitukane, umesikia?
Nakwambia ukweli, sio sana.
Wewe, mimi namjua huyu mwanaume. Mimi namjua huyu mwanaume. Kwa hiyo hapa yeye anachohisi kapata tayari mshangazi. Na huyo matatatu ameshamharibu kabisa, ameshamchanganya.
Yameshamchanganya. Huyu akipita pita na mata yake anamulika wanaume za watu, wanamuona wanamfuata.
Wewe, taa zangu sio za kumulika waume za watu, umesikia wewe?
Mimi ndo nakwambia wewe.
Ah, wewe na wewe.
Nitakuchanjia hapa barabarani sasa hivi.
Mtakutetea mavurugu yenu. Ah, mbaki na mshangazi wako, nenda huko. Liwe na mwanangu sikutaki tena, usinikome kabisa mimi.
Basi nenda, na
Mwanamke mwenyewe na nini huyo?
Nikome.
nisiona nasherehekea siku ya Christmas.
Achana naye huyo.
Yaani wewe muongo wewe.
Unasikia? Ah, ngoja nikwambie. Wale achana nao.
Kumbe uko muongo hivi.
Nani tuondoke zetu mwa Christmas.
Chana na mimi wewe. Tena usiniguse.
Christmas.
Tena usiniguse wewe.
Basi naomba hela yangu.
Toka zako hapa. Unanipotezea muda.
Nipe hela